Ale redio na kesha na redio Ale mwenzio
Hatari. Vipi? Hii ni ngoma kali sana ambayo ulifanya na Ommy Dimpoz.
Yeah.
Lakini hatujaona tena ngoma nyingine wewe pamoja na Ommy Dimpoz.
Yeah, of course. Unajua ndo nimesema sometimes kuna vitu vinafanya kila mtu anakuwa na mitikasi yake mbali kidogo, lakini Ommy ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine mimi pia nina mchango wangu kwake kwenye mziki, sababu mi nilikuwa nilimconvince sana Ommy kuingia kwenye live music.
Okay.
Sasa mimi kipindi ambacho nilikuwa nafanya mziki na TID, TID nilishawahi kufanya naye live music, tulikuwa tunafanya wote band. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa Ommy alikuwa mshikaji wangu na nilijaribu kumwambia mwanangu, unaweza ukaingia kwenye music, lakini anza kwanza kwenye live music. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko busy sana na band kipindi hicho, na safiri na In Africa Band, tunakutana Ulaya hivyo nini, tunawasiliana, lakini mambo ni kwamba wakati mwingine ni mambo yanakuwa yani mi nafanya vitu hivi na anafanya vitu vile, kwa hiyo tumekuwa kidogo mbali, lakini still my mshikaji na tunawasiliana sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Moja kati ya kitu kigumu sana kwa msanii ni kuwa na consistency ya kuendelea kufanya vizuri.
Yeah, ni kweli.
Na ni kitu ambacho kwa Steve RnB kama hatujakiona, kwa maana kwamba hapo katikati kidogo kuna namna tulitetereka, ile consistency ya kuendelea kutoa ngoma kali mpaka sasa hivi ikawa kidogo haipo.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunapitia maybe changamoto gani ambayo ilitufanya kuendelea kuwa na consistency ya kuachia kazi ambazo zinapokelewa, zina hit na vitu kama hizo?
Yeah. Ni kweli, unajua Steve RnB ni msanii ambaye kidogo pia amekaa kwenye game muda kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naumia sana kutokuwaona mashabiki wangu wanapata kile kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nimetulia kwa kuweza kuangalia, je, Steve RnB yule ambaye alikuwa anafanya vile anaelekea wapi? You see? Kwa hiyo kuna muda kama mwanamuziki unakaa unatafakari au vipi? Ukitafakari game yako au vipi, unajua kwamba okay, kuna sehemu fulani labda natakiwa nirekebishe sehemu fulani, na unajua kwamba kwa muda mrefu mimi nimekuwa sina management na kama niko mwenyewe tunafanya wenyewe, tunasukuma game wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa lazima nikae chini nitulie niweze kuangalia mwelekeo wa game yangu.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda nilikuwa niko ndich nakaa na natengeneza ngoma, naangalia pia kufikiria kwamba okay, je, nafanya ngoma kwa mizuka kama ya Steve RnB, kwamba bwana anatoa ngoma tu kwa mizuka watu waone kwamba Steve RnB anatoa, lakini au Steve RnB anafanya kile kitu mashabiki ambacho wanakitaka.
Yeah, man.
Kwa hiyo kuna muda huo nilitulia kidogo, na nilikuwa na producer wangu hapa Erisha, tulikuwa tunakaa tunajaribu kutengeneza na kufikiria kitu gani ambacho tufanye. This is the time. Yeah.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Bwana, sikia Steve ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapiga show za chaka tu chaka. Unaokota.
Here we go. Fresh Weekend.